Tumsifu Yesu Kristo. Tumshangilie Mungu kwa matendo makuu. Wana Kinondo, heri ya sikukuu. Pigia makofi vigeregere Mungu, piga mruzi, tumpe Mungu sifa za asante. Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Baba Askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuwa hapa kwa mara ya kwanza. Hii ni baraka kwetu wana Kinondo wa Parokia Mtakatifu Alberto Mkuu. Tunashukuru kwamba umepata nafasi pamoja na majukumu yako kuja kuwapa watoto wetu hawa sakramenti ya kipaimara, watoto 33 ambao ni umri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Binafsi ninakushukuru kwa kutupitisha katika sehemu mbalimbali za maswali ulivyouliza watoto wetu. Nimekuwa nikilisitiza hili kwa waamini wangu wajue uhalisia, na mimi kwangu imekuwa ushuhuda mzuri sana kuja kwako na kuwauliza, tukaonyesha kaujinga ketu fulani tuliko nako. Hii kwetu ni point of reflection ambayo kwangu tunaanzia hapo kutafakari na kujua kwamba tuko mahali fulani ambapo hatujakaa sawa. Maneno yangu umeyathibitisha ambayo nimekuwa nikiyasema kwa waamini wangu kwamba tunahitaji tujue Biblia, tunahitaji tulijue kanisa letu, tunahitaji tuijue liturujia vizuri. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo umetuweka kwa uhalisia, maswali ya kawaida. Kama watoto hamjui baba paroko wao, unaona ni shida. Na ukiona mtu anataja jina anasema paroko wako anaitwa nani? Oscar Rutechura. Huyu anaitwa padri. Lazima uanze na padri. Lakini unaona umejibu. Ndio watoto wanavyofeli, watoto wetu katika sekondari. Wanafunzi wanasema mtoto wangu ana akili kweli, akujibu inavyostahili. Anaitwa askofu. Askofu ajibu alikuwa anaitwa nani? Stefano Musomba. Na hayo nilikuwa niwaambia Mwashamu baba askofu, lakini kumbukumbu itabidi nianze kuwapa tibalishe. Kumbukumbu kuna mahali fulani mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo baba askofu tunakushukuru sana sana sana. Basi wana familia ya Mungu, wana Kinondo, kwa wakati huu sasa, kabla tutakuwa kwanza katika muda huu tutakuwa na neno la shukrani ambalo nitamwalika kwanza mwenyekiti wetu wa kamati tendaji parokia, yupo safari, hata kuwepo na hayupo pamoja nasi, lakini basi makamu wake namwalika aweze kufika hapa kutoa neno la shukrani, na baada ya neno la shukrani nitawaeleza tena kitakachojiri. Lakini vile vile basi tu baadaye kuna kumshika mkono baba askofu. Naomba vijana wetu mliopata kipaimara, sakramenti ya kipaimara mjiandae, na waumini wote vivyo hivyo mjiandae ili zoezi hili liende vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Karibu.